Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Siku hii ya leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutumia hair mask hatua kwa hatua kwa wale wanaokuwa na hair mask nyumbani lakini wanashindwa jinsi ya kuitumia. Siku hii ni fursa kwenu wote kuielewa na jinsi ya kufanya unapokuwa nayo nyumbani. Nimeamua kufanya hiki kipindi siku hii ya leo Ijumaa kwa ajili ya kesho Jumamosi. Watu wengi wako nyumbani na wengi wanapenda kutumia hair mask nyumbani tu ili kujaza nywele na kuzuia kukatika sana. Hair mask ni steaming ambayo inakuwa ni asili, imetengenezwa ni ya unga kama hivi inavyoonekana, na wengi wameshaitumia wameipenda, na inajaza nywele kwa wakati mmoja. Pindi tu unapokuwa unamaliza kutumia hair mask, matokeo lazima uwe nayo. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kwa kuchanganyia hair mask yako, unatakiwa uwe na asali mbichi, asali mbichi kama hii. Unatakiwa uwe na yai, yai la kienyeji. Unatakiwa pia uwe na mafuta ya maji, mafuta ya maji. Unatakiwa uwe na kibakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia. Jinsi ya kufanya kuchanganya mchanganyiko wako huu mzuri kabisa, unachukua kiasi cha hair mask. Hair mask inakuwa ni ya unga, kwa hiyo inategemeana ni wewe nywele zako zikoje, na hii inasaidia kwa wenye nywele dhaifu sana, yani nywele zao ni nyepesi na hazikui na hazijai, haziwi nzito. Hii hair mask inasaidia sana kwa sababu unachukua kiasi kidogo kama hiki, unaweka kijiko cha kwanza. Unaweza ukatumia kijiko cha kwanza kwa sababu kuna wengine wana nywele fupi sana halafu ni dhaifu. Pia unaweza, yani unaweka kulingana na nywele yako ikoje, umeelewa? Unachukua unaweka kama hivyo, hatua ya kwanza. Pia unachukua asali mbichi, unachukua asali mbichi kijiko cha kwanza. Asali inatakiwa hata uweke vijiko viwili ni sawa tu. Kijiko cha kwanza, cha pili pia, umeona inavyokuwa. Baada ya hapo, unachukua yai unagongea, unagongea, unamimina lote. Baada ya hapo, unachanganya mchanganyiko wako. Baada ya hapo, unachukua mafuta ya maji. Mimi nitatumia mafuta ya maji ya Lelozi. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu. Kisha unachanganya, unahakikisha unapata rojo lako la kutosha. Unachanganya hivyo vitu vitatu. Mchanganyiko wako unakuwa kama hivi, rojo kabisa, unaipata rojo ya kutosha. Rojo hii inatosha kabisa kuchanganyia kwenye nywele, kupaka kwenye nywele zako, kwa wewe mwenye nywele dhaifu na hazirefuki. Huu ndio mchanganyiko unaotakiwa kuwa. Lakini kama pia umeweka hair mask nyingi, umeweka hair mask nyingi na haijafanya kuwa rojo kama hivi, pia unaruhusiwa kutumia maji. Unaweka maji ya uvuguvugu kiasi kidogo ili kupata rojo kabisa ambayo inaenda kwenye nywele na ikakaa vizuri. Unaichanganya maji yawe ya uvuguvugu, rojo yako inatakiwa iwe kama hivi, umeelewa? Hii sasa unaweza ukatumia jinsi ya kupaka. Unapaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Unapaka hair mask yako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Kisha baada ya hapo, kisha maliza kupaka hair mask, unavaa kofia plastiki kama hii. Unavaa kofia plastiki ili kupata joto la kutosha. Unaweza pia ukafunga na kanga au shungi kwa juu. Ukiwa nyumbani unapata joto lako la kutosha, maana hii haikati nywele. Kwa wewe unaijiweza, unaweza ukalala nayo, ukafanya usiku ukalala nayo, asubuhi ukaosha. Pia unaweza ukafanya mchana Ukashinda nayo asubuhi, ukashinda nayo jioni, ukaosha nywele yako vizuri kwa kutumia shampoo. Na hiyo ndiyo kazi ya hair mask. Na unapokuwa unamaliza kuosha nywele yako, hapo hapo matokeo unayaona, nywele yako inakuwa imebadilika, inafanya nywele yako kuwa nyeusi, inafanya nywele yako kujaa, inafanya nywele yako kuwa nzito na yenye kupendeza. Tumia hair mask kwa wiki mara mbili ama mara moja kama nywele yako sio dhaifu, lakini kama nywele yako ni dhaifu sana, tumia hair mask kwa wiki mara mbili. Kama sio dhaifu, tumia hair mask mara moja kwa wiki. Ni hicho tu nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku hii ya leo. Nilikuwa nataka kuonyesha jinsi ya kutumia matumizi ya hair mask vizuri kabisa, na kila mmoja aelewe, maana wanapata tabu mnapokuwa mnaenda kwa mawakala. Na unapokuwa na swali nitafute mimi, nitakusaidia muda wowote. Usisahau kusubscribe na wapenda sana. Bye.